Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, najua leo tena umeamka vizuri na unaendelea kumshukuru Mungu kwa mema anayoendelea kukutendea. Leo nimekuandalia somo nyeti sana ambalo litakuwa msaada sana kwako, na hili somo linazungumzia kuwafahamu watu 144,000 katika kitabu cha Ufunuo. Wengi wamekuwa wakisema inawezekana Mungu ameandaa kundi la watu fulani katika kitabu cha Ufunuo ambao ndio watakaokombolewa, yaani hawa 144,000. Leo natamani nikufahamishe na utaenda kujua kuhusiana na hii idadi ni halisi au ni idadi inayowakilisha kitu fulani katika kitabu cha Ufunuo. Sasa karibu ufuatane pamoja nami mwanzo mpaka mwisho, lakini nikuombe kama haujasubscribe basi subscribe hilo neno mbele yako kwenye screen liguse, lakini bonyeza alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa na vipindi vingi vinavyokuja kutoka Soma Vitabu TV. Sasa karibu. Hawa watu 144,000 ni akina nani? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7, ile sura yote inazungumzia juu ya malaika ambaye ana kidau cha wino na anawagonga muhuri watu mbalimbali kwa ajili ya kuweka utambulisho kwa watu wa Mungu. Na hii namba 144 isije ikakuogopesha, kwa sababu tumeambiwa katika kila kabila la wana wa Israeli kulikuwa na watu 12,000 waliokuwa wametiwa muhuri. Sasa hao 12,000 wa kila kabila, je, ndio watu halisi wa Mungu na ndio watakaokombolewa? Biblia iko wazi na Biblia ipo ili tuweze kufahamu. Kwanza nikueleze juu ya hii 144,000. 144,000 inapatikana kwa kuchukua 12 mara 12. 12 ya kwanza inawakilisha makabila 12 ya wana wa Israeli. Lakini 12 ya pili inawakilisha vikosi au vikundi 12 vya kijeshi katika wana wa Israeli. Sasa kwa kawaida ukisoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 31, Hesabu sura ya 31 ule mstari wa 3 mpaka wa 6, wakati wana wa Israeli wanaenda vitani walikuwa wakiwekwa katika vikosi vya watu 1,000 moja. Sasa Musa alipewa maelekezo namna watakavyokuwa wanaenda vitani. Ina maana kwa kila kabila vilitengenezwa vikosi 12. Na hapa alikuwa anazungumzia walipokuwa wanaenda kukabiliana na Wamidiani katika vita. Kwa kila kabila walikuwa wanaandaa vikosi 12 na kila kikosi kilikuwa na watu 1,000. Kwa hiyo ikiwa kulikuwa na makabila 12 na kwa kila kabila kulikuwa na vikosi 12, basi tutachukua 12 tutazidisha na 12 halafu tutazidisha na 1,000 na tutapata watu 144,000. Bila shaka umenipata mtazamaji wangu. Ninarudia tena ili ufahamu ya kwamba kwa kila kabila walikuwa wanatengeneza vikosi 12 na kila kikosi kilikuwa na watu 1,000. Ina maana kwa kila kabila kulikuwa na kikosi cha watu 12,000. Na kama ni 12,000 kwa kila kabila na makabila yalikuwa ni 12, basi tutazidisha mara 12 tena na tutapata 144,000, yani 144,000. Sasa katika kitabu cha Ufunuo hii hesabu haiwakilishi watu maalum ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kuokolewa, hapana, ila ni namba tu inayowakilisha watu watakaosimama imara katika pambano la mwisho. Na hapa watakuwa wanakabiliana na vita inayoitwa vita ya Harmagedon katika kitabu cha Ufunuo. Hiyo Harmagedoni, Mungu akipenda, wakati mwingine nitakueleza tena. Sasa ujue namba 12 katika Biblia inawakilisha kanisa la Mungu. Katika Agano la Kale Namba 12 ilikuwa inawakilishwa na makabila 12 ya wana wa Israeli, lakini katika Agano Jipya namba 12 kama kanisa iliwakilisha mitume 12 wa Yesu. Sasa mwishoni mwa wakati, wakati Mungu anapokuwa anaandaa jeshi kwa ajili ya kukabiliana na vita ya kipindi cha mwisho, kama ambavyo Waisraeli waliandaliwa kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha wenzao katika vita, basi kuna kundi tu ambalo linawakilisha wengine katika kipindi cha mwisho ambao ni watu 144,000, na hao ndio watakaokabiliana na zahama ya wakati wa mwisho. Kwa nini hii namba siyo halisi? Kwanza, makabila 12 ya Waisraeli kwa sasa hayapo. Lakini sababu ya pili inayotudhihirishia ya kwamba hii namba siyo halisi, orodha na mpangilio wa makabila 12 ya Waisraeli hauko sawa. Ukisoma hapo, anaanza na kabila la Yuda, lakini kwa kawaida mzaliwa wa kwanza wa Israeli alikuwa ni Reuben. Kwa hiyo hapa Reuben haanzi, ila anayeanza ni Yuda. Inawezekana ni kwa sababu Yuda ndiyo uzao ambao Yesu mwenyewe alizaliwa. Lakini pia katika huu mpangilio kabila la Dani pamoja na kabila la Efraim hayapo. Inawezekana Dani hakuwepo kwa sababu yeye baadaye alikuwa ni kitovu kikubwa cha uasherati, ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 30, wa 28 mpaka 31. Lakini pia Efraim hakuweza kuwepo kwa sababu yeye alivunja agano, hakutunza agano na yeye hakuishika sheria ya Bwana, ukisoma katika ile Zaburi 78 na ule mstari wa 10. Kwa hiyo utaona hapo. Unajua kitu kingine ambacho natamani nikueleze mtazamaji wangu ni kwamba hawa 144,000 ndio ambao watakabiliana na zahama ya mwisho mpaka Yesu anapokuwa anakuja, na mwishoni wanaonekana kuwa washindi, na wanapokuwa washindi ndipo kwa mara nyingine tena Yohana anawaona wakiwa kama makutano ya watu wengi. Anasema nikaona mkutano mkubwa, watu wasioweza kuhesabika, ni wale wale 144,000. Sasa hapa ndipo watu wengi wanajikita wakisema huenda Mungu amewaandaa hawa watu specific 144,000 waweze kuokolewa. Hapana. Ukisoma Biblia vizuri, hawa 144 wanapokuwa wameshinda vita yao ya wakati wa mwisho, baadaye sasa Yohana anawaona kama kusanyiko kubwa. Kwa nini anasema ni watu asioweza kuhesabu? Hawezi kuwahesabu kwa wakati huu Yohana, kwa sababu mwanzoni wanapokuwa katika vikosi maalum anaweza kuwahesabu kwa sababu namba inajulikana waziwazi wazi, kwa sababu wako katika mpangilio maalum. Lakini mara hii wanapokuwa wameshashinda vita, anawaona kama cloud, kama kusanyiko kubwa la watu wameshavurugikana, wamechanganyikana. Ina maana ni kundi kubwa tu la watu ambao anavyoona yeye hawawezi kuhesabika. Lakini mwanzoni wakiwa katika vikosi vimepangwa vizuri, vinahesabika vya watu 1,000 moja, anaweza kupata namba halisi. Lakini awamu hii wanaonekana kana kwamba ni kundi kubwa la watu wasioweza kuhesabika. Na ujue tu ya kwamba hili sio kundi la wale watu ambao wataokolewa, hapana, ila ni kundi la watu ambao watasimama katika kumtetea Bwana katika vita ya wakati wa mwisho. Mtazamaji wangu, inawezekana umepata kitu fulani ambacho kimekusaidia. Hebu Bwana aweze kukujalia ufahamu huu ili usiwe na wasiwasi. Neno la Bwana liko sahihi ya kwamba wakati wa mwisho watu wote watafufuliwa na litakuwa ni jeshi kubwa la watu watakaoamka na kumrithi Bwana angani. Mungu aweze kukubariki sana. Endelea kufuatilia mafundisho yanayokuja hapa. Wewe pia una nafasi katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana.